Tumekuwa na changamoto ya bidhaa za mafuta na hasa magendo kwa baadhi ya mafuta ya kula yanayotoka Zanzibar kuja huku. Wajibu wetu ni kurahisisha biashara. Ili tuweze kurahisisha biashara, lakini lazima tulinde viwanda vya bara pia. Tuliunda kamati na naomba niipe taarifa kamati yako kwamba kamati ilishamaliza kazi, tumeanza utekelezaji na mwisho wa wiki hii wanaostahili kuleta mafuta kwa punguzo la kodi wataruhusiwa na mafuta yatakuwa yanaingia kutoka Zanzibar kuja bara kwa njia za halali na ambazo sio za magendo. Na ili waweze kuuza, imetafutwa kiasi cha punguzo la kodi ambacho hakiui viwanda vya ndani, lakini hakiwafanyi wao washindwe kuleta bidhaa Tanzania bara. Zile changamoto zilizokuwepo kwenye bandari ya Bagamoyo, bandari yetu ya Mbweni, bandari ya Kunduchi na wafanyabiashara wa Zanzibar ambao walikuwa wanaona kama wamezuiwa kuleta kufanya biashara Tanzania bara. Actually hawakuzuiwa, ila tumerahisisha zaidi na wataanza kufanya hizo biashara kuanzia mwisho wa wiki hii na mwanzoni mwa wiki ijayo.
Ili nikupongeze kwa hatua ambayo mpaka hii leo umetupa, imeendelea vizuri, na hili tukuombe sana turahisishe basi jambo hili ili liweze kukamilika, kwa maana wafanyabiashara tuwape mazingira mazuri ya kuendelea kufanya biashara yao bila ya kumwasiri chombo chengine chochote au mtu mwingine yoyote. Matumaini yangu hata ikifika mwezi wa 4 jambo hili litaanza kwamba limepata utaratibu mzuri wa kiutaratibu, wa kiutawala, lakini na wa kishiriki miongozo ili liweze kutekelezeka. Ushauri tu kwenye hili, elimu ndio kitu muhimu, miongozo iwe wazi, lakini na makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya mamlaka mapato pamoja na wafanyabiashara ndio kitu muhimu, lakini lazima tuweke wazi mapema nini kinahitajika na nini kitahitajika ili jambo hili likamilike vizuri zaidi.